Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia mabingwa wa nchi ambao sasa hivi wako pale nchini Morocco kuweza kuhakikisha wanaweza kukifua kikosi chao ili kujiandaa na msimu unaokuja. Unafahamu msimu uliopita mafanikio ambayo wameweza kuyapata wekundu wa Msimbazi ni pamoja na kuweza kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara 4 mfululizo. Huku kwenye kombe la FA wakiweza kulitoa mara mbili pia mfululizo. Unaweza ukashuhudia mafanikio hayo pia. Na klabu bingwa barani Afrika unazungumzia washindani katika nafasi ya robo fainali wakiweza kuishia hapo, wenyewe wakisema kwamba walitoka kibabe. Sasa hayo ndio mafanikio ya wekundu wa Msimbazi kwa msimu 2020-21 ambao umeisha. Sasa unafahamu pia wekundu wa Msimbazi kikosi chao kiko kipana na kikosi bora kabisa. Umeweza kushuhudia kikiweza kutoa wachezaji wawili kwenda kuwauza, ambapo wamepata faida takriban kama dola hapa takriban kama milioni hapa nazungumzia bilioni, kumlazi bilioni takriban kama 5 hivi baada ya kuweza kuuza Chama pamoja na Luis Jose Miquissone. Sasa wekundu wa Msimbazi wameweza kupata dau jingine kwa mchezaji wao. Unafahamu kuhusiana na Chris Mutshimba Mugalu, unafahamu ubora wake, moja kati ya washambuliaji wa kati ambao wamekuwa wakiweza kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi. Kwa msimu uliopita uliweza kushuhudia akiweza kushika nafasi ya tatu katika wafungaji kwenye ligi kuu Tanzania bara akiwa na mabao yake 14. Umeweza kushuhudia ubora wake kwenye kipindi hicho. Sasa wekundu wa Msimbazi unaambiwa kwamba wamewekewa mezani zaidi ya shilingi bilioni 1.8 na klabu ya Farabati ya kule nchini Morocco, huku pia FC Berkane ambako yuko Chama nao wakiwa wanamuinda kwa uchu mkubwa. Unaambiwa kwamba huyu ni bye bye, bilioni 1.8 wekundu wa Msimbazi kuiacha, unaambiwa kwamba ni ngumu. Sasa mwekezaji wa klabu hiyo kwa mara ya kwanza, nazungumzia Mo Dewji, ameweza kufunguka kuhusiana na dili la Chris Mutshimba Mugalu, huku akiweza kuthibitisha ni kweli wamepokea ofa hiyo ya Farabati kuweza kumtaka mchezaji wao. Na Mo Dewji amesema kwamba tayari wamekubali kile ambacho kiko mezani, kwa sababu wanasema kwamba pesa ambayo wamemnunulia Chris Mutshimba Mugalu ni tofauti ambao wanaenda kumuuza. Kwa hiyo kuna faida na wataweza kuongeza wachezaji wengine na kuweza kuifanyia pesa hiyo mipango mingine ya kitimu. Kwa hiyo wazi kwamba Chris Mutshimba Mugalu dirisha hili kubwa anaondoka pale wekundu wa Msimbazi, na kwa kauli moja ya wakurugenzi ya bodi ya klabu ya Simba wamekubaliana kuweza kumuuza Chris Mutshimba Mugalu kwa dau la shilingi bilioni 1.8 ambayo atakayopatiwa wekundu wa Msimbazi kama ada ya uhamisho wa Chris Mutshimba Mugalu. Kwa hiyo Mugalu kwa msimu wa 2021-22 utaweza kumshuhudia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo anakuwa ni mchezaji wa tatu kwenye kikosi hicho cha kwanza kuweza kuondolewa pale wekundu wa Msimbazi. Weka maoni yako kwenye upande wa comment. Unadhani ni sahihi kwa Chris Mutshimba Mugalu kuweza kuuzwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi ikiwa wanashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika msimu wa 2021-22? Je, wataweza kung'ara bila mastaa hawa ambao wameondoka, Chama, Miquissone pamoja